Karibu mpendwa mtazamaji, nisome nawe ile Zaburi ya 121. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda uingiapo na tangu sasa na hata milele. Ndugu yangu mpendwa, nimekaa nikitazama, wakati mwingine nikiwa barabarani ninatazama kuona magari, kuona namna zile pirika pirika zilivyo. Ni mambo ya kibinadamu. Unaona gari moja liko nyuma, gari jingine liko mbele, spidi yake ni kubwa. Unawaza, je, kama dereva wa mbele akazimia au akapoteza uhai au moyo wake ukazima ghafla, ni nini kitatokea? Maana yake hatujui. Hujui dereva aliyeko ndani ana shida gani, ana mambo gani. Lakini ni kama tunatembea kwa imani, kila mmoja anakwenda kwa imani. Tunaamini kwamba aliyeko mbele ni dereva ambaye anafahamu hawezi kufunga breki kwa ghafla, wala gari lile tairi lake haliwezi kuchomoka, la sivyo tusingeweza kufanya haya mambo. Lakini seme jumla yote, kama yuko shetani, maana yake yuko Mungu ambaye hakika anashughulika na maisha ya kila mmoja. Siku ile ambayo uhai wako utatoka, utakwenda kuona kwa hakika jinsi ambavyo Mungu alikuwa anaagiza malaika wake wakulinde kila inapoitwa leo. Walienda kushughulika na yule mlevi aliyeingia lewe, wameenda kushughulika na yule mzinzi aliyeingia azini. Baada ya hapo yuko katika usafiri na katika gari. Haya mambo wanafanya malaika wa Mungu, lakini katika namna ya kuhuzunika, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, na tumeumba ili tuwe utukufu wa Mungu, lakini kumekuwa na uharibifu. Kwa sababu hii, naomba utafakari, ndugu yangu mpendwa, maneno haya yanakuhusu wewe. Unaweza kubadili njia yako na mwenendo wako. Njia zako hazimpendezi Mungu. Tafakari, rudi upya, mwamini Yesu aweze kuyabadilisha maisha yako. Wewe ni mtu mwema, sivyo ambavyo ulitakiwa kuwa. Hali yako ilivyo sivyo ilivyo, tabia yako sivyo ilivyotakiwa kuwa. Wewe ni mtu bora sana mbele za Mungu. Mungu akubariki ninaponena maneno haya. Ninaamini Roho Mtakatifu yuko hapo akufundishe kwa upana zaidi. Mungu akubariki sana. Nikukumbushe kuwa Yesu ambaye tunasema habari zake hayuko mbali, atarudi na atarudi kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Mungu akubariki. Amen.